Naibu Waziri Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Injinia Stella Manyanya ametembelea kijiji cha Iyai kilichopo wilaya ya Kilolo mkoani Iringa na kupokelewa vizuri na wakazi wa kijiji hicho. Mkuu wa wilaya ya Kilolo Bi Asia Abdalla ametoa utangulizi mfupi kwa wananchi juu ya ziara ya naibu waziri katika kijiji chao.
Ndugu zangu wana Iyai, kama nilivyosema, naibu waziri yuko katika mwendelezo wa ziara zake za kukagua viwanda nchi nzima. Kwa hiyo na sisi tumebahatika katika wilaya yetu ya Kilolo na kipekee katika kijiji hiki cha Iyai kumpata naibu waziri kuja kukagua viwanda tulivyonavyo, na kipekee amekuja kuangalia kiwanda cha Selebu pale ambacho kinazalisha maji ya chemchemu ya Rock, na ameenda amejifunza na amekuja na mambo mengi, amekuja na neema tele na ametuahidi mambo mengi ikiwemo kufuatilia changamoto ambazo zinaikabili kiwanda kile. Kwa sababu mwenyewe yuko hapa, mimi nikiongea nitakuwa namaliza raha ya maongezi yake.
Pia mkuu wa wilaya ameomba wananchi kuunga mkono Tanzania ya Viwanda kwa vitendo.
Lakini kipekee ni waombe wananchi wa Iyai, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo katika kufanya kazi na hasa katika sera hii ya viwanda kuelekea mwaka 2025 kwamba tunataka nchi iingie kwenye uchumi wa kati, na itaingia kwenye uchumi wa kati endapo sisi sote wananchi tutamuunga Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Kwa hiyo nitoe wito kwenu muingie kwenye kuanzisha viwanda vidogo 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 kwa kadri ambavyo mtakuwa mnaweza kutengeneza mawazo yenu, na serikali ipo na wizara ipo na wataalamu wapo, watawapa ushauri wa kitaalamu na nyewe mtaweza kuendelea na mawazo yenu vizuri na hatimaye tukafikia malengo.
Naibu waziri alitaka kufahamu uelewa wa wananchi juu ya Tanzania ya Viwanda kwa kuwauliza maswali ya moja kwa moja.
Wananchi, hebu tukumbushane, hebu tuulizane kidogo. Hivi nyinyi wenzetu mnavyosikia uchumi wa ujenzi wa viwanda, uchumi wa viwanda, wenzetu mnaelewaje? Kiwanda ni nini? Hicho kiwanda tunachokifikiria sisi kinatakiwa kiweje? Leo mimi nina furaha naongea na wananchi, sasa nione kama sera hii imefika mpaka huku chini, na nitapenda nijibiwe na mama wawili na akina baba wawili, 50 kwa 50, si ndivyo jamani? Haya, tuanze na akina mama na akina baba. Akina baba eh? Na mama akishasema ina maana ndio amri, si ndivyo? Haya, tunaanza na akina baba. Huu uchumi wa viwanda tunaozungumzia, hivyo viwanda tunavifikiria vipi sisi?
Kwa jina anaitwa Idifos Nyambasa. Kuelewa kwa upande wa kiwanda, ina maana kwamba kiwanda kikiwa kijijini kwetu sisi, kwanza moja ni manufaa ya kwetu sisi wananchi. Anaweza yule mwenye kiwanda akatusaidia sisi matatizo yale tutakayo kuwa tunayo na sisi. Pili, kwa sababu ni msitu wa kwetu. Tatu, maji yanayokuwa yanatumika pale ni faida ya kwake na pamoja na taifa zima. Ndivyo ninavyoelewa.
Asante. Kwa mfano, ukiacha huyu aliyewekeza kiwanda, nyinyi kati yenu hapa kuna uwezekano wa kuweka kiwanda? Kiwanda cha aina gani? Kama kuna uwezekano kitakuwa ni kiwanda cha aina gani? Basi aje mwingine.
Naitwa Daudi Ruben Kikombe. Sisi namba moja tunapenda kwa sababu nishati ya umeme imefika, kutoka viwanda vidogo vidogo hususan kama mashine za kusaga. Maana wananchi wanapata shida sana wakisaga haya mashine ya kawaida ya diesel. Tunapata safari kubwa kwenda kusaga Ilula, kusaga huko ng'ambo kwa kwenye mashine ya umeme. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupewa nishati ya umeme ili na sisi tuweke viwanda vidogo vidogo kama vya kusaga mahindi.
Asante. Kwa jina naitwa Shan Richard Togomoke. Kiwanda ambacho tungependa sisi kama huku Iyai mngetusaidia, kama hususani hizi tomato, nyanya tunalima sana kwa wingi, mngetusaidia angalau pengine tungetoka pengine kimaisha na sisi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Upendo Miula, kiwanda cha Cherehani.
Sawa kabisa. Kwa siku za nyuma watu walikuwa nafikiria kiwanda lazima kiwe ni kikubwa peke yake, sawa? Maana wote kwanza mmepata, sawa eh? Wote kwa mawazo yenu Yote hayo yanachangia mtazamo mzuri wa viwanda. Na hapo ndo nasema EI iko juu. EI iko juu. Viwanda vimegawanyika katika makundi makuu manne kwa mujibu wa sera. Sera, si mnajua maana yake? Sera ni makubaliano au mambo ambayo sisi tumeainisha katika uendelezaji wa viwanda yafanyike haya na haya na haya. Na sera lazima iwe ni ile inayojibu kero za wananchi, kero za jamii, kero zetu sisi kama taifa. Hiyo ndio sera, si ndivyo eh? Sasa kwenye sera yetu ya viwanda tulisema kwamba viwanda tutakavyojenga sisi au biashara zetu tukazipanga katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza ni kundi la vile vidogo vidogo sana, vinaitwa hivyo hivyo vidogo vidogo sana. Kwa Kiingereza wanasema micro enterprises, lakini kwa Kiswahili, kwa lugha yetu nyepesi, ni vile vidogo vidogo sana. Tukasema ili tuseme hivi ni vidogo vidogo sana, tutavitambuaje hiki sasa ni kiwanda kidogo sana au kikubwa sana, au hiki ni kiwanda kidogo au hiki ni kiwanda kikubwa? Tukaweka mipaka. Kiwanda kidogo sana ni kile ambacho mtaji wake hauzidi milioni 5. Hauzidi milioni ngapi? Kwa hiyo ni kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 5. Na hapo sasa ni kwamba iwe ni 200,000, 300,000. Cherehani shilingi ngapi? Cherehani shilingi ngapi?
Ya umeme 150,000.
Haya, tukipata ile inayofanya na zigizaga kidogo na nini, 400,000 na kitu. Lakini kuna 230,000 unapata cherehani, si ndivyo jamani? Kwa hiyo ina maana hicho tayari kimo ndani ya ile milioni 5, sivyo? Ukipata mashine ya kusaga, mashine ya kusaga si milioni 2 na kitu, si ndio? Mashine ya kusaga shilingi ngapi? Milioni 2.5. Umepata majibu hapa hapa, si ndio? Ndani ya kile kidogo sana, sio? Si ni kiwanda? Kwa sababu huli mahindi yale ugali ukasonga mahindi ukasonga ugali, unasaga kwanza ndio upate ugali, si ni kiwanda hicho jamani? Umetoa hatua moja kupeleka hatua nyingine, na nyinyi huku mna mahindi chungu mbovu. Kwa hiyo tunasema kwamba uchumi huo, viwanda vya aina hiyo ndivyo vingi ambavyo sisi hapa tunaviweza. Kweli si kweli? Hivi mkiuza mahindi hapa kwa mwaka huwezi kupata milioni 2.5? Si wengine wanapata? Ehe, kwa hiyo mtu anayesema kwamba kiwanda gani cherehani, kiwanda gani? Hapa tulivyokaa kuna mtu ambaye hajavaa? Sikavaa. Mimi mwenyewe nikivaa hapa nguo yangu imeshona shilingi 30,000 40,000, si ndio? Na kule mjini saa nyingine wanatuchapa mpaka shilingi 60,000. Eh? Kwa hiyo ina maana mtu mwenye cherehani yake anaweza kufanya kitu kizuri kabisa, si ndivyo? Mwenye kusaga hivyo hivyo, mwenye kutengeneza juisi hivyo hivyo. Hiyo nyanya umesema utuwekee kiwanda, lakini hawa SIDO wanaweza kukufundisha hata kutengeneza ile tomato juice au sauce hapa hapa. SIDO nasema uongo? Kwa hali hiyo kuna hivyo. Lakini hatua ya pili ni viwanda vidogo. Sasa uweki ile sana vidogo. Mtaji wake ni milioni mpaka 200. Lakini waajiriwa wake, yani watu wanaofanya kazi, hawazidi watu wangapi? Watu 49. Hii ya kidogo sana hii watu wake wa kuajiriwa hawazidi wanne. Wanne tu, wale wengine ni watano mpaka 49. Halafu chakati, kiwanda cha kati mtaji wake ni mpaka kuanzia shilingi milioni 200 mpaka 800. Na watu wanaofanya kazi ni kuanzia watu 50 mpaka watu 200. Kwa hiyo kwenye biashara, siri kubwa ya biashara, siri kubwa ya kuanzisha biashara binafsi ni ubinafsi. Ndio maana biashara binafsi ni ubinafsi. Kwa sababu nikiwa binafsi nikianzisha kitu changu, lile lifaida nalichukua lote naweka hapa. Nasema uongo? Kwa hiyo ukiona mtu kwenye kikundi anakuchelewesha, anza lako, nenda mbele. Sawa eh? Jana Mheshimiwa Rais amewaomba mabenki wapunguze riba. Lakini kinachotuponza uaminifu. Mtu anaenda kukopa mbio mbio na kopa, akimaliza kukopa anachukua anaenda kununua kitenge. Hafanyii ile kazi. Matokeo yake anashindwa kulipa mkopo. Alafu analalamika wanatunyang'anya, wanatunyang'anya. So wewe umekula hela ya watu. Kwa hiyo tuwe waaminifu kwenye kukopa, sawa jamani? Tukikopa tuhakikishe tunafanyia kazi tuliyopanga na kuhakikisha tunarejesha ule mtaji. Tumeelewana?
Naibu Waziri atoa zawadi ya cherehani moja kwa mama aliyependekeza kuanzishwa kwa kiwanda katika kijiji chao.
Akina mama oye!
Mkono sio? Ndio. Na wewe ukipata hiyo cherehani sasa utajitahidi utengeneze kikundi, maanake wewe ndio utakuwa kiongozi sasa. Unakuwa na kikundi kako kadogo kasiwe zaidi ya watu watatu. Kikundi chako kisiwe zaidi ya watu watatu.
Watu watano. Watatu.
Kwanza nimeghairi, hakuna kikundi ubinafsi yako mwenyewe peke yako, kwa sababu ikishakuwa kikundi pataanza hapa majola litapatikana wapi, sijui nini itapatikana wapi. Mimi nataka huyo sasa, wewe ujitahidi ufanye vizuri ili wenzako waige. Ukifanya vizuri na wenzako wataiga, si ndio? Kwa hiyo mimi naomba Mage, cherehani nitaibeba kwenye gari yangu, nitaifikisha mpaka kwa Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC ndo ataniletea. Jamani wote tujenge sasa hivi uchumi wetu. Jamani uchumi, kujenga uchumi ni vita. Zamani tulikuwa tunapigana kwa kuangaliana sijui fulani yuko wapi. Nyinyi tena Wahehe mnafahamu vizuri sana. Lakini vita ya sasa hivi ni vita ya kiuchumi, vita ya kukosa ajira. Ajira tunazozungumza sasa hivi sio zile za serikali, hazipo za kutosha. Ajira ya wewe kuweza kukupatia chochote cha maisha yako. Na hata ukiangalia afya zenu ni nzuri. Kwani nyinyi mmeajiriwa na serikali? Hamna. Kwa hiyo tunahangaikia kupata ajira. Ndio maana sasa hivi hata kati ya nchi na nchi, ugomvi wetu sasa hivi ni ajira. Ugomvi wetu sasa hivi ni uchumi. Utakuta mtu unacheka naye tuko pamoja, tuko pamoja. Kumbe anajua wewe akikuangamiza wewe utakuwa kazi yako kununua vitu wanavyofanyia wenzio huko, nyie mnakuwa watu wa kununua tu. Lazima na sisi tuchakalike kama Watanzania, tuhakikishe kwamba tunajenga uchumi wetu ulio imara. Upendo miongoni mwetu. Jamani, Tanzania hii ni kimbilio la watu. Tanzania hii inaheshimika duniani kote. Basi tusidanganyike sisi tukawa sisi wenyewe ndio wa kwanza wa kuondoa heshima yetu. Kila nchi ina heshima yake na ina utambulisho wake. Sisi hata tukienda kikazi kwenye nchi huko, ukijitambulisha tu wanaona unakaa, anakuuliza we ni Mtanzania? Kwa sababu Mtanzania ana sifa zake. Huruka yake ni mtaratibu, sio wa kuvamia vamia vitu. Ni mtu ambaye anaangalia kwanza jambo akajifunza ni jambo gani hili. Huyo ndio Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuendeleze hizo huruka zetu. Zile huruka za kuwazima tuwaachie wenyewe. Tusiwe nazo hizo. Si ndivyo jamani? Basi mimi.